Akaambia niko tayari. Wakapigana, akawaua washirikina wawili wale. Sasa ile kujitenga pembeni, Wahshi ibn Harb akapata fursa ya kumpiga mshale ulioingia katika kitovu chake ukatokea miguuni, akadondoka chini Sayyidina Hamza. Mwanamke shujaa na katili Hindu akawa anapita katika maiti za Kiislamu, huyu akawa anamnyofoa sikio, huyu anamkata pua, huyu anamkata ulimi. Akatengeneza kidani, yani cha kuvaa shingoni, chenye masikio na pua na macho ya Waislamu. Akafika kwenye maiti ya Sayyidina Hamza, akapasua tumbo lake, akayatoa maini yake kwa usongo, akayala mabichi na kuyatoga kwenye kile kidani chake. Kisha akaenda kwa Wahshi bin Harbu, akawa na cheni yake ya dhahabu akavua, akaambia hii zawadi yako, uko huru, vaa wewe. Yeye akavaa ile cheni ya maini ya kina Sayyidina Hamza. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika medani ya vita alivyopita pale, akaona unyama alivyouawa kikatili Sayyidina Hamza. Wanasema Mtume alilia kwa sauti ilisikika, na akatoa agizo akasema, Wahshi popote pale akamatwe, hata mumkute amekumbatia Kaaba. Maana mtu akikumbatia Kaaba ndio kisha silimu amri. Kaua. Alafu mimi mwenyewe yatima, baba yenyewe wa mwisho mwisho ndo hawa. Basi huyu bwana akawa huru, lakini akawa wanted, anatafutwa na Waislamu. Watu wakamshauri, wakamwambia Muhammad ana subira, alafu moyo wake ni mrehemevu, nenda kamuombe radhi atakusamehe. Angalia jamani, kamuombe radhi, hii inaitwa alafu. Wahshi akaona nifanye hilo, akavizia vizia, nitampataje? Mara wajhan biwajhi, ikawa face to face. Ambia salamu alayka ya Rasulallah, kif halaka ya Rasulallah. Mtume ambia mbona mapema hivi, we nani wewe, umekuja na jazba? Ajua sahaba yake, ambia ana Wahshi ibn Harb. Esh, ana Wahshi. Wahshi huyu ninayemsikia alomuua kinyama ndugu yangu. Ambia ajali ya Rasulallah, ndo mimi. Mtume taal ijlis shwiya sifli kaifa qataltahu, sogea sogea, kaa hapo kidogo, sogea, hembu nieleze ulimuaje waje. We alivyoanza kuhadisia, we Mtume kalia kama kafa sasa hivi, asema bu'dan, ondoka ondoka ondoka. Alijisikia vibaya, maanake sahaba wameshaweka tayari mahala yao. Asema wallahi lan ashuka alaihi sawfa yaamuruni an udhriba unuqa, pengine nitaambiwa nchinje. Mtume analia, watu hawapendi kumwona mtume akiwa anajisikia vibaya bwana, wanamjali. Kaumiza roho bwana, kaua bwana, nafsi ni nzito. Mtume mwenyewe ambia amka, kum kum, sogea, nenda. Ye mwenyewe mchozi ulimshuka jamaa muuaji, asema mi si nimesilimu, mbona nafukuzwa? Basi si ushaambiwa nenda sasa bwana, lakini nitatoka salama hapa. Mtume akamwambia alislamu yajubu ma qabla, Uislamu unafuta yote yaliyopita, huna dhambi. Laqad fatahta safhatan jadidatan ma Allah, umefungua life mpya na Allah, huna dhambi. Lakini ulichokifanya kinaniumiza, nashindwa kustahimili. Mtume akawa analia, watu waambia unamuumiza, sogea sogea, utakuja baadaye. Akawa anaondoka ameroa. Na huyu bwana miongoni mwa vitu vilivyokuwa vikimuumiza kichwa, Mtume alikuwa akihutubia watu, huyu bwana alikuwa anajificha nyuma ya migongo ya wenzie. Mtume akimuona tu, Mtume anaanza kulia tena, mpaka akawa anasema itafikia lini Mtume aje kusahau hii kadhia yangu? Lini atasahau Mtume wa Allah? Lakini Mtume alimsamehe, alimsamehe kabisa.